Mimi nikiri leo katika siku hii, wakati tukiazimisha miaka 50 ya ndoa yenu, na mimi nimepata muujiza wa tofauti leo, kwa sababu leo ndio nimeshikana mkono na Mheshimiwa Lowassa. Tumezunguka kampeni zote, sikuwahi kukutana naye. Kwa hiyo leo harusi ya leo ni muhimu sana. Kwa hiyo miujiza katika ndoa yenu na katika kuadhimisha miaka yenu 50 imekuwa miujiza pia kwetu sisi wanasiasa ambao nikiri kweli tulikuwa na mshindani mkubwa. Lakini pia katika fundisho la leo ambalo Mheshimiwa Kardinali Pengo ametueleza, ninyi ni madhehebu tofauti, Roman Catholic, huyu Lutheran, mmeishi miaka 50 na nina uhakika mtaendelea kuishi miaka yote iliyobaki. Lakini wengine tunapata challenge kubwa, saa nyingine hata dhehebu moja mnashindwa kuishi pamoja. Ni ndoa nyingi zimevunjika kabla hazijafika miaka 50. Ninyi mmeweza. Mimi nafikiri hili ni fundisho kubwa kwa sisi wanasiasa kwamba tunaweza tukaishi kwa pamoja kwa upendo hata kama ni vyama tofauti. Kwa hiyo mzee wetu Mzee Mkapa na Mama Mkapa, mmetupa fundisho kubwa. Mlimtanguliza Mungu katika maisha yenu, na nina uhakika si kwamba ninyi hamkupata vishawishi, si kwamba ninyi hamkupata majaribu. Majaribu yalipita, lakini mkamweka Mungu mbele, majaribu mkayaweka pembeni. Niwaombe katika maisha yenu haya, wakati mkisherehekea Jubilee ya miaka 50, muendelee kuliombea taifa, muendelee kutuombea pia sisi ambao tumeshika nafasi zenu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano, ili majaribu haya ya shetani yaweze kupita pembeni na yakashindwe kabisa. Lakini kwa viongozi wa dini, nitoe wito kwenu, kama ambavyo mmekuwa mkiendelea, endeleeni kuliombea taifa, kwa sababu taifa hili liko mikononi mwa Mungu, na Mungu wetu pekee ndiye atatufikisha mahali tunapotaka. Kila mmoja katika imani yake, nina uhakika tukisimama kwa pamoja katika kumtanguliza Mungu mbele tutafika.
Nashukuru kwamba nchi yetu iko katika hali ya amani. Naomba tuendelee kuwa na amani. Naomba sala za viongozi wetu wa dini zielekezwe huko kwa Mwenyezi Mungu, azidi kuimarisha amani iliyo ndani yetu. Jambo moja tu naweza kulisema, wiki mbili zilizopita nilikuwa kwenye kihamba changu kule Lushoto, na Jumapili ile nilikwenda kusali. Paroko yule katika mahubiri yake alisema neno ambalo liliniingia sana. Alisema yoyote ile unayemwona, pamoja na marefu na mafupi yake, wembamba wake, tabia zake na nani, wote hao ni zawadi yake Mungu kwako wewe. Yeyote unayemwona yule, hata angalikuwa na upungufu wa namna gani, ni zawadi yake Mungu kwako. Sasa kama hivyo ndivyo, hakuna sababu ya kuwa na chuki kati yetu, maana huwezi kupokea zawadi kutoka kwa Mungu kwa kumrudishia chuki dhidi ya yule ambaye amekuzawadia. Kwa hivyo nasema neno langu ni kukumbusha hilo tu, kukumbusha kwamba pamoja na tofauti zetu, lakini kila mmoja wetu ni zawadi kwa mwenzake, na huwezi kuitupa zawadi hiyo aliyokupa Mwenyezi Mungu. Badala yake unahimizwa kushirikiana Na kuvumiliana naye.